Mambo vipi mtazamaji wa Gachi TV kutokea kokote kule ambako upo? Endelea kutufuatilia kutokea pembe zote za dunia. Tunapatikana kama Gachi TV Online. Na leo tumekuletea exclusive kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa mwanamuziki P Diddy. Harufu mbaya ya machafu yaliyokuwa yanafanywa na mwanamuziki P Diddy yameendelea kuwanukia wale wote ambao walionekana kuwa karibu naye. Watu kama wanasiasa wakubwa, viongozi wa majimbo na senators mbalimbali nchini Marekani wameendelea kuchafuliwa na harufu mbaya ya yale ambayo yanaendelea kwenye kesi kubwa inayomkabili mwanamuziki P Diddy. Sasa taarifa zimekuwa kubwa kuhusiana na mchungaji Bishop TD Jakes, mchungaji na mhamasishaji mkubwa nchini Marekani ambaye yeye pia amekuwa mtuhumiwa mkubwa kutokana na ukaribu ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye na mwanamuziki huyo. Ikumbukwe kuwa wawili hawa walikuwa karibu kwa muda mrefu, licha ya taarifa kuendelea kuwa mbaya kuhusiana na uchafu wa P Diddy, lakini bado Bishop TD Jakes hakusita kuendelea kuwa naye karibu. Taarifa zinazosikika hivi sasa ni kuwa yapo mengi yaliyojificha nyuma ya pazia kuhusiana na ukaribu wa mchungaji huyu, mtumishi huyu wa Mungu TD Jakes na Diddy. Taarifa za kwanza zinadai TD Jakes anajihusisha na Diddy kwenye matukio machafu ambayo yanahusisha shughuli zake za pati chafu ambazo zilikuwa zinaendeshwa na mchungaji huyo kuwa ni miongoni mwa watu wanaohudhuria. Hivyo kutokana na zile tapes ambazo zimeshikwa na polisi, inasemekana kunao ushahidi unaomuonyesha TD Jakes akifanya yale ambayo yaliyokuwa yanafanywa na wahudhuriaji wa pati za Diddy. Lakini taarifa nyingine zinasema P Diddy ndiye mwekezaji mkubwa kwenye makanisa yote ya TD Jakes na ndiye mwezeshaji mkuu wa shughuli zote za kiroho zinazofanyika kwenye makanisa ya TD Jakes. Na kubwa zaidi ni tuhuma zinazohusu utakatishaji fedha za P Diddy kupitia huduma ya kimungu inayofanywa na TD Jakes. Sasa hapo ndipo kulipoleta picha kubwa ya kwa nini watu hawa wanaendelea kuwa pamoja, kwa sababu miongoni mwa mbinu kubwa ambazo huwa zinatumiwa hivi sasa na watakatishaji fedha wengi duniani ni kufunds shughuli za kimungu, huku kivuli hicho cha utumishi wa Mungu kikitumika kama kificho cha kuficha yale ambayo yanafanywa kwenye kutakatisha fedha hizo haramu. Ikumbukwe P Diddy pesa zake nyingi zinapatikana kwa uuzaji wa watoto wadogo, uuzaji wa madawa ya kulevya, uuzaji wa pombe na uuzaji wa wanawake kinyume cha matakwa yao. Lakini zaidi ni pesa ambazo huwa zinakusanywa kutoka kwenye magenge yake mbalimbali ya kiharifu, ambayo hiyo pia imekuwa ni kesi kubwa inayomkabili mwanamuziki huyo P Diddy. Wengine waliojikuta hatiani kwa ukaribu na P Diddy ni senators pamoja na rais wa zamani wa nchi hiyo ya Marekani Barack Obama, bila kumsahau aliyekoswa na kifo mara mbili, namzungumzia Donald Trump. Tuendelee kusikilizia harufu hii itaendelea kuwanasa nani na nani. Subscribe na tufollow kupitia account zetu za Instagram, lakini make sure kuwa umebonyeza kengele kwa ajili ya kukipata kila ambacho tutakuwa tunakuwekea hapa. Gachi Exclusive. Subscribe.